Huu umekuwa mgumu sana kwenu.
Msimu huu
Sare zimekuwa nyingi sana tofauti na msimu uliopita. Mpaka sasa hivi mmeangusha alama nyingi tofauti na msimu uliopita.
Unajua Yanga ndio wanafanya wachambuzi wanaona huu msimu ni mgumu. Yanga tumefanya wenyewe mpaka wachambuzi wameona msimu ni mgumu. Kama tungeshinda michezo yetu hiyo minne ambayo tumepata sare, sasa hivi gap ingekuwa pointi 12 sijui.
Yeah.
Kwa maana yake story ingekuwa tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo sisi maeneo ambayo tulitakiwa tuwe bora hatukuwa bora kwenye baadhi ya nyakati, ikasababisha kuonekana kama kuna ushindani, lakini tungekuwa bora kama ambavyo tumekuwa bora mara zote, sasa hizi ingekuwa ni story tofauti sana.
Yeah.
Na ukitaka kuthibitisha hilo, angalia ni mara ngapi ambako wewe umehisi kwamba Yanga hii imeanguka.
Yeah.
Ni mara ngapi umekuwa na hizo hisia ukiitazama ikiwa inacheza matokeo yake, lakini bado ukija kwenye msimamo unaikuta Yanga ikiwa inaongoza ligi, ikiwa imefunga magoli mengi zaidi kuliko mwingine, ikiwa imefungwa magoli machache kuliko timu nyingine, ikiwa ni unbeaten.
Iko juu. Yeah.
Hapo unagundua kwamba kama Yanga huyu ni chongo, basi yupo katika taifa la vipofu. Yaani wenzetu wote hamna wanacho, kwa sababu kama tungekuwa tuna shida hizo ambazo tumezipitia, sasa hizi ingekuwa difference kati yetu na anayeongoza ligi ni pointi 6. Lakini licha ya changamoto ambazo tuko nazo, bado tumeweza kubakisha ubora wa ligi. Kwa hiyo ugumu wa ligi msimu huu umesababishwa na Yanga wenyewe. Yaani
Yaani performance yenu mkipima nyewe wenyewe ya msimu uliopita na huu.
ndo unasababisha ligi imekuwa ngumu. Lakini kama tungekuwa kwenye spidi yetu ambayo tulikuwa nao last season kushinda hii baadhi ya michezo, pengine sio wanazungumza hizi story sasa hivi. Lakini tumepata muda wa kufanya tathmini kama viongozi.
Yeah.
Tumekutana na benchi la ufundi, tumeangalia kwa nini tumekuwa tunapata hizi sare. Ziko sababu ambazo ziko ndani ya uwezo wetu na ziko sababu tumegundua kwamba hizi hazipo ndani ya uwezo wetu.
Yeah.
Tunafanyaje kutibu ambazo tunazimudu, tunafanyaje kuziendea zile ambazo hatuzimudu. Nafikiri mechi na Prison umeiona Yanga tofauti, na naamini pia kesho wakazi wa hapa Mwanza, na kwa sababu Pamba anapata bahati ya kucheza na klabu kubwa Afrika, kwa hiyo itatazamwa Afrika kote.
Yeah.
Watapata bahati pia na wao ya kuonekana Pamba Jiji, na watu wataona burudani nzuri siku ya kesho.
Nilikuwa natazama mazoezi yenu, sijamuona Depo. Ana changamoto gani mpaka hivi sasa hajasafiri na timu?
Depo alipata shida ya nyama za paja ambayo kitaalamu naita ni hamstring, na angeweza kuja kucheza hii mechi, lakini ambacho tumekubaliana, kwa sababu unajua tumekuwa na wimbi kubwa la majeraha, na majeraha haya hakuna mchezaji ambaye anaamka asubuhi sasa leo naenda kuumia.
Yeah.
Huwa inatokea, au hamna kiongozi anasema leo nataka timu yangu iumie, wawili waumie leo.
Yeah.
Hapana. Sasa tumefanya tathmini yetu kuangalia kwa nini tunaweza tukadili angalau kupunguza chances za kupata injury. Kwa hiyo tumeshauriana vizuri na benchi la ufundi. Sasa hivi utaona kuna rotation kubwa itakuwa inafanyika kwenye timu yetu.
Yeah.
Hatuna sababu ya kumtumia mchezaji ambaye ana 80% ya kucheza, alafu tuna mchezaji mwenye 100% yuko fit anashindwa kukosa nafasi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunataka tutoe nafasi kwa players wetu wote, kwa sababu tunaamini ukishakuwa umekuja Yanga, maana yake kuna kitu umekionyesha mahala ambacho kimevutia klabu kubwa ikuchukue. Kwa hiyo hatuna mashaka, Depu amefika 80%, angeweza kuja kusafiri kucheza. Tumwambia pumzika, utarejea, kwa sababu ligi ukiangalia mechi hizi back to back zinaendelea, sio kama ndio mwisho, zitaendelea back to back mpaka ambako ligi itakuja kumalizika.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye amepumzika, Edmund John bado yuko injury amepumzika, na wale wengine ambao wana injury za muda mrefu kama Jobu na Mzize, lakini Dube amesharejea, Shadrack Boka amesharejea.
Yeah.
Ni kiasi cha benchi la ufundi sasa kujua ni inawezaje kuwatumia players ambao wamerejea waingie kwenye timu.
Inasababishwa na nini? Majeraha yamekuwa mengi sana. Kuna watu wakawa wanalalamika, kuna kipindi niliona wanazungumza pia kuhusiana na muda mfupi, umekuwa ni timu inacheza back to back ila kwa muda mfupi, watu wakawa wanahusisha kama inawezekana ikawa ni sababu, viwanja pia vinatajwa hapo. Nafikiri inawezekana ni sababu.
Hiyo ni sababu ya kitaalamu sana ambayo bahati mbaya wakiizungumza kwenye mpira wetu unaonekana unalalamika.
Yeah, okay.
Sisi tulikuwa tunatoa sababu za kitaalamu zinazopelekea hizi shida, wakaibuka watu wasiokuwa na busara wakatuambia, nyie punguzeni kulalamika, chezeni mpira.
Tumeanza kucheza mpira siku moja tu malalamiko yamehama. Sasa ni sababu za kitaalamu. Unajua pitches ambazo tuko nazo. Alafu mchezaji, hii ilifanyika research kabisa, lazima ucheze tena ile kanuni, achana na kanuni, research ambayo ilifanyika ilitumia neno minimum, yani unasema angalau apate saa 72. Unajua unasema minimum 72 hours ndo player acheze mechi nyingine. Maana yake kitaalamu pangekuwa pana uhuru, angeweka maximum labda ya siku 5. Sio kama unaelewa vizuri. Yani kwamba minimum angalau, yani mchezaji mumpumzishe ifike 72 hours. Walikuwa wanajua. Sasa haya waliotengeneza hiyo kanuni 72 hours ni Europe ambako pitch ziko safi, mazingira ya kusafiri yako safi na kila kitu. Sasa huku kwetu mazingira ni tofauti, lakini tuna apply kitu kimoja na bado ikawa haifikii saa 72. Yaani hazifiki. Yanga anacheza mechi inamalizika saa 5 usiku, player anatakiwa arudi kulala saa 11 awe airport, achukue ndege asafiri kwenda Fika airport kuna sababu ziko nje ya uwezo wako, kuna delay 3 hours. Unajikuta muda ambao tena apumziki bado yupo kwenye safari, alafu anafika kuna factor nyingine ya kitaalamu. KMC pale ni artificial. Pitch ya KMC ni artificial. Unacheza KMC na wataalamu wanajua artificial pitch zilivyo. Kama umprotect mchezaji kwenye artificial pitch anaweza akaumia sana. Kwa sababu ni uwanja mgumu. Baada ya pale anaweza mechi less than 72 hours anatakiwa awe Sheikh Amri Abeid. Akitoka hapo anatakiwa awe Jamhuri Dodoma. Sisemi kama ni viwanja vibaya, ila havina mazingira rafiki ya mchezaji kucheza. Yaani mchezaji anaweza akaumia popote, yes, lakini Jamhuri plus mvua, chances za mchezaji kuumia zinakuwa kubwa zaidi. Sasa hamstring ni matokeo ya mchezaji kusprint katika eneo ambalo pengine haliko smooth. Mtu ka sprint anapanda kidogo, mara kuna tuta kidogo, mara nini na nini, mara akakwama hapa, anakuta anapata shida ya nyama za paja. Kwa hiyo tulifanya tathmini yetu kwa kina, tukagundua kwamba hii situation hatuwezi kuikimbia, ndio tunayo msimu huu. Kwa hiyo tunatakiwa sasa tuanze namna gani ya na mimi nilizungumza hili baadaye msije mkasema mimi ni nabii. Kwa sababu najua hii shida itagusa timu nyingi. Yaani 100% najua itagusa kwa sababu science shekhe, akina Muza wamesoma soma arts. Mambo yao ya what is civics na nini. Science ni vitu vizito, ni principle hizo. Yaani haviwezi kubadilika. Sio, unaelewa? Yaani science ikiwa ni hivi ni hivi. Kama mchezaji apati 72 hours za kupumzika na akacheza katika mazingira ya ligi yetu, chances za msimu huu, waandishi mnaweza kutusaidia ikifika mwezi wa 6 mkafanya proper analysis ya idadi ya majeraha ambayo yametengenezwa kwenye ligi kwenye kila timu, compare na last season. Yaani mkae mpitie Yanga season hii wangapi waliumia, Simba wangapi waliumia, Pamba pengine hata sasa hivi sitachukua mwezi wa watu 4. Mwanzo ukimweza kwambia bana mimi ni majeruhi hawa hawa ambao wanaumia wiki mbili wiki tatu anarudi, wiki mbili anarudi. Kila timu ina experience hilo. Ukiona bahati mbaya unapigwa msimu mzima, mtu kapata ACL msimu mzima, ligament msimu mzima, lakini hizi hamstring, mtu kunock kidogo sio kwenye enka, yaani shehe zinatokana na fatigue na zitaendelea. Hatuombei kwa sababu ni jambo baya kwa wachezaji, lakini mazingira tuliyokuwa nayo, yani tuongeze sana dua ndugu zanguni, kwa sababu tutakuja kuwa na malalamiko mengi ya injuries, injuries, injuries ambazo hazikwepeki. Kwa hiyo sisi tulishaona tukafanya tathmini yetu, bahati mbaya watu wakatubeza. Sasa tumerudi kwenye default setting. Kila mtu ata experience hayo mazingira na sisi tutakuwa tumekaa kimya sasa. Tunawasikiliza.
Bana, so mchezo leo nimeona mashabiki wa Yanga wanadai kwamba wameenda kwa mjomba wake Damaro.
Sio wanadai.
Ni mjomba wake.
Sahihi kabisa. Na hata mwanzo wakati unamtambulisha Israel Patrick Mwenda, ulisema ni mchezaji wa Mwanza kwenye Costa Yanga.
Yuko sehemu gani?
Tunaye pia Mohamed Damaro kutoka hapa Mwanza kwenye timu yetu.
Damaro huyu huyu.
Na kesho babake pia atakuja uwanjani na mamake na ndugu zake wengine, shangazi zake. Wametuambia watakuja kwa ajili ya kumsupport kijana wale, kijana nyumbani.
Damaro kwao ni wapi? Hebu waambie watu kwao ni wapi?
Kesho sasa ukija uwanjani tutapata muda wa kutosha wa kuitambulisha familia yake.
Kwa watu wajue Damaro ni wa Mwanza.
Sio watu wajue. Nchi inajua. Nchi inajua Damaro ni mzaliwa wa Mwanza. Wewe unataka kubishana na mfumo. Nchi inatambua kwamba Damaro ni Msukuma
kutokea Mwanza.
Kutoka Mwanza hapa.
Bana, so Mwanza kwa unajua hilo?
Sasa wewe ukimwangalia Mose, hebu geuza kwanza kamera. Mose, angalia kamera. Wewe uone sura ya Damaro bana. Wewe angalia sura ya Mose vizuri. Alafu muimagine Damaro.
Wanaweza kuwa
Mose, angalia kamera kwanza.
Mimi ambacho nimefurahia katika vitu vyote ambavyo nilikuwa naomba ni ili sekeseke ambayo ilikuwa linatengenezwa ili isije likafanya labda mchezaji Yani katika vyote ambavyo nilikuwa na, yani achana na mambo mengine.
asicheze.
Kwa hiyo uthibitisho ni kwamba kesho hana changamoto yoyote.
Atacheza kesho.
Na ambao wanapambana na waombea kwa Mwenyezi Mungu kwa saizi wasifanikiwe. Sijui wanaotaka sijui kwenda kasi, sijui wapi, wasifanikiwe. Watu wache mechi yetu tucheze wakiwa sawa sawa. Alafu tuonyeshane kazi.
Na Damaro wakiwepo.
Mose bana.